Tukiwa Prison Highland, sema chi. Yo, hiyo inaitwa triple nini?
Triple Comedy.
Ya, Triple Comedy bana. Da, ongea.
The beauty.
Ongea neno moja.
Ya jamani, tupo Zanzibar. Tuna enjoy. Mashabiki zetu jamani, mtavumilia kidogo kwa sababu tuko tunakula kula bata. Unajua kazi na dawa.
Ndio.
Ila tumeambiwa neno ambalo tujaelewa, chunchunchu.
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 Jamani, wazungu wanalo mbaya.
Yani kuna mzungu amewakuta hawa mabwana, amegundua tu hawa kutoka Buza kwa Mpalange au Tandale, akawaambia chunchunchu. Sasa hawajaelewa mpaka hapa. Jamani, kwa mtu yoyote ambaye anaweza akaelewa, tunaomba atusaidie kucomment kwa ajili ya maisha yake.
Maana ya chunchunchu. Maana ya chunchunchu ni nini?
Hii hapa, hii ni team Triple Media.
Yeah.
Kwenye upande wa Triple Comedy sema oh. Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay,
Na milio hiyo kwa watu wa Buza tunajua. Watu wa Buza tunajua, ukipita kwenye dirisha la mtu ukasikia oi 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 oi. Osho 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 oi. Unaona, kamshange kamshange. Hapo wewe unajua mambo mahaba yamenoga ndani.
Pesa kidogo tu tunatumia mirija.
Yaani pesa kidogo tu watu wamepanda boti kuja Zanzibar.
Pesa kidogo tunakunywa katikati ya bahari.
Jamani, yaani pesa kidogo tu tuko katikati ya bahari.
Pesa kidogo tu tunatumia hizi.
Sasa hapo pesa kidogo tu umeona watu
Pesa kidogo tu. Wamiliki ya Marula na
Amaru, hehe. Sasa hawa
Pesa kidogo tu nimeweza kugugo madhara ya safari.
Pesa kidogo tu wameweza kugugo madhara ya safari. Jamani, tuko Zanzibar, kisiwa kinaitwa Prison Highland. Kwa wale wa Zanzibar, jana tumepiga show sehemu fulani, tuliwakaribisha, naona hamjafika. Mliofika tunashukuru. Na mlijaa kwa kweli, kumchekesha mtu mstaarabu afu ajui lugha yako ni shida.
Kazi sana.
Ila tunashukuru mlicheka na mkaenjoy.
Walicheka kwa sababu ya Kiingereza chetu.
Ila kwa wale ambao
Wewe uliongea Kiingereza gani Ndusu kwa mfano? Tusaidie kidogo.
Mimi niliwaambia welcome out. Alafu sasa sikuelewa hata mimi mwenyewe niliongea kilikuwa kina maana gani. Mimi najua Kiingereza cha Buza. Najua kwamba open na in, kwamba karibu naingia. Nikaongeza hicho Kiingereza kingine sijui. Nimeongeza sana off.
Mimi najua open na close.
Tetema, uliongea kizungu gani?
Mimi niliongea kizungu pale waliponipigia makofi. Walivyomaliza tu nikaambia because of all kwenye yale makofi.
Msukuma.
Ah, mimi hiyo wana Kiingereza sijuagi sana. Najuaga tu ile ukiingia sheli kuweka mafuta kuna in na out. Sasa hapo mimi naingiliaga kwenye out alafu natokea kwenye in.
Basi. Unaingiliaga?
Kwenye out.
Unaingilia, unaingiliwa.
Haya, hapo.
Naingia kwenye in, natokea kwenye out.
Hapo bana musician.
Hujaelewa?
Ai bana, mimi jana bana nimeimba nyimbo ya Kiingereza sana. Mpaka naona watu walienjoy.
Okay. Sasa nataka tufanye challenge. Challenge, challenge.
Challenge, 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 challenge.
Challenge, challenge. Challenge. Okay. Kama ndizi inaitwa banana, ndizi iliyoiva inaitwaje?
Banana iliyoiva.
Ah,
Inakuwa nanaba.
hii inaongeza ed. Banana.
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 Mimi nafikiri tutoe mbele turudi nyuma, nanaba.
Au
Msije mkasema wajanaba. Maana hatari watu jana kuna watu wamelala sehemu ambazo sijazielewa. Sema sio mbaya.
Ehe, wasawa kutoa viasili.
Challenge.